Emmanuel alifeli mara mbili katika maisha yake ya ndoa na kufanikisha kutoa talaka mbili. Yote alikuwa anahangaika kumpata mwanamke ambaye atampenda yeye na hatopenda pesa zake. Huyu ni Emmanuel, tajiri anayemiliki restaurant aliyejifanya ni ombaomba ili ampime mfanyakazi wake kuwa ni mtu wa aina gani. Huyu Emmanuel alikuwa ni kijana ambaye ni tajiri sana. Utajiri wake aliupata kupitia babu yake. Babu yake alikuwa na makampuni makubwa sana, alikuwa anajiweza sana kipesa. Emmanuel alikuwa ni kijana wa makamo ambaye anajua sana kupambana na kutafuta pesa, na ikawa ndio sababu babu yake alimpenda sana na akamchagua kuwa ndiye mjukuu atakayekuwa naye karibu na atafanya naye kazi katika makampuni yake. Emmanuel baada ya umri kuenda, ilimbidi atafute mwenza wake na ikiwezekana amuoe. Alimuoa mwanamke ambaye alikuwa ni mrembo, mwanamke ambaye muda wote ana sura ya kutabasamu, ni mpole wa sura lakini ni mpole wa tabia. Emmanuel alimpenda sana huyu mwanamke, mwanamke alimpenda sana Emmanuel. Lakini siku moja Emmanuel alirudi kutoka kazini, akafika nyumbani, hakutoa taarifa. Aliingia ndani kisirisiri akiwa amechoka sana na kazi za kutwa nzima. Alipoingia ndani, alimsikia mke wake akiwa anaongea na simu na maongezi hayakuwa mazuri. Huyu mke wake alikuwa anaongea na simu, alikuwa anaongea na besti yake, anamwambia kwamba mume wangu, babu yake ambaye ndo tajiri mwenye mapesa, anaumwa, yuko hoi bin taban. Ina maana muda wowote kuanzia sasa anaweza akafariki. Akifariki ina maana kila kitu kinakuwa kwa Emmanuel, urithi wote unakuwa kwa Emmanuel. Sasa shosti akishapewa urithi tu, mimi naomba talaka. Nikipewa talaka yangu tunagawana mali, maisha yanasonga. Emmanuel kama Mungu tu akabahatika kusikia yale maongezi, akaona huyu mwanamke anifai, akatoa talaka kabla babu yake hajafariki. Babu yake akiwa mahututi yupo hoi bin taban. Emmanuel akatoa talaka mapema sana, akaona huyu ni mwanamke ambaye anifai, ni sheitani. Basi talaka ikatolewa na mwanamke akufanikiwa kupata kile ambacho alikuwa anakitaka, na babu yake Emmanuel aliendelea kuishi miaka miwili baadaye. Sasa Emmanuel alikuwa hajazoea kuishi peke yake, kumbuka yuko bize na kazi, muda wote anahangaika kufanya kazi. Mwaka huo huo alikaa kama miezi mitano, akamuoa mwanamke mwingine. Lakini mwanamke mwingine pia alikuwa ni mwanamke ambaye ni mjanja mjanja, ni mwanamke ambaye alimpenda kwa sababu ya pesa. Basi Emmanuel akaona pia huyu mwanamke anifai, akatoa talaka ya pili. Ina maana ndoa mbili zilimshinda, hakutamani tena mwanamke, hakutamani tena maisha ya ndoa. Akaona sasa hapa nitaishi kibachela. Emmanuel aliyachukia sana mapenzi, hakutamani kuwa na mwanamke tena. Babu yake aliishi miaka miwili mbele akaja kufariki. Babu yake alipofariki, Emmanuel akawa ndiye kiongozi na ndiye ambaye anaongoza makampuni yote yaliyokuwa ya marehemu babu yake. Alikuwa na pesa sana, sio kidogo. Kwa hiyo Emmanuel aliamini kwamba kama akipendwa atapendwa kwa sababu ya pesa, hatapendwa kwa upendo wa kweli. Ni siku moja Emmanuel alikuwa anaenda kufuatilia katika moja kati ya restaurant kubwa aliyoachiwa na babu yake. Alipofika katika hiyo restaurant, kitu kikubwa sana na cha kushangaza, alimuona kuna mwanamke alikuwa ni mgeni, yani ni mwanamke aliyeajiriwa hivi karibuni. Si unajua kwamba katika hotel kunakuwa kuna utaratibu, kuna meneja na viongozi wengine ambao hao wanahusika na kuajiri mtu ama kumfukuza mtu. Basi walikuwa wamemwajiri binti mmoja ambaye alikuwa ni binti mgeni. Huyu binti alikuwa na moyo wa kipekee sana. Emmanuel alipofika hapo katika hiyo restaurant, alimuona yule binti anatoka katika restaurant, anatoka na chakula, anaenda kumwekea paka. Emmanuel alishtuka sana, akaona huyu binti ni mtu wa kipekee sana, mbona ni mtu ambaye ana moyo wa kitofauti sana. Basi Emmanuel akaona poa, sio kesi. Akarudi nyumbani kwake, akaenda kubadilisha nguo, akavaa nguo za kawaida sana, nguo ambazo ukimtizama hivi hauwezi ukamtambua. Kila mtu aliyemtizama hakufahamu kwamba yule ni Emmanuel, yule ndiye mmiliki wa ile restaurant. Basi lengo kubwa la Emmanuel alikuwa anataka kufahamu huyu binti ni mwanamke ambaye ana moyo wa aina gani. Basi Emmanuel baada ya kubadilisha nguo na kuingia katika hiyo restaurant, alikutana na huyo binti. Binti alikuwa ni mkarimu sana tena sana. Alimhudumia Emmanuel japokuwa alikuwa amevaa nguo za kawaida sana. Akamuuliza, vipi, nikuhudumia chakula gani? Emmanuel akasema, nipo tu, kama kuna chochote kitu ambacho kimebaki naomba unisaidie.
Binti akamwambia Emmanuel kwamba fanya juu chini, usimwambie mtu yoyote yule kwamba nimekuhudumia chakula kwa msaada, na kuchukulia chakula nakupa, lakini akti kama umelipa. Kweli bana, binti akaenda kupakua chakula kizuri tu akampa Emmanuel. Akafurahi naye, wakapiga stori mbili tatu na wote walikuwa na furaha sana. Emmanuel moyoni mwake kuna kitu ambacho amekitengeneza kwamba huyu mwanamke ni mwanamke ambaye ana moyo safi, ni mwanamke wa kipekee sana, wala habagui mtu kwa sababu ya umaskini wake. Basi Emmanuel akala, na alivyomaliza kula akamwomba yule binti wakutane angalau hata watoke. Binti akasema niko busy sana, sitaweza kutoka, lakini nikipata time nitakwambia tutatoka. Kitu cha ajabu kingine ambacho Emmanuel alishangaa sana, alimuona yule mwanamke anamchukua paka anamweka katika boksi. Akamuuliza, kwa nini unamweka huyu paka katika boksi? Alisema huyu ni paka ambaye kila siku alikuwa anakuja hapo nje katika restaurant. Kwa hiyo mimi nimeamua kumchukua, ninamhudumia, ninampa chakula, ninamficha katika ile boksi, na hamna mtu yoyote ambaye anafahamu na haitakiwi mtu yoyote afahamu, kwa sababu hii kitu ikifahamika mimi nitapoteza kazi na nitafukuzwa kazi. Emmanuel aliona huyu mwanamke ni mtu wa ajabu sana, ni mtu ambaye anastahili kuishi na mtu yoyote yule. Basi siku iliyofuata Emmanuel aliwahi mapema sana pale ofisini, akaenda kuingia katika ofisi ya meneja na akawaambia wafanyakazi wengine kwamba ninahitaji yule binti mgeni akifika mumwambie aje mara moja hapa ofisini, nimefahamu kitu gani ambacho anakifanya katika hii restaurant yangu. Basi kweli bana, binti alipofika ofisini akaambiwa kwamba bosi anakuita uende katika ofisi yake, anasema anafahamu nini ambacho unakifanya hapa ofisini. Basi mwanamke alishikwa na hisia kali akiamini kwamba basi mimi leo ninaenda kufukuzwa kazi, inawezekana yule paka amegundulika kwamba mimi namweka katika box na ninamlea humu ndani kinyume na sheria na utaratibu hapa ofisini. Kweli bana, mwanamke huyo akatoka zake akaenda hadi katika ile ofisi. Cha ajabu, aliyemtizama akashangaa ni Emmanuel, mtu ambaye alimsaidia, mtu ambaye hakujua kwamba huyu ndiye bosi wake kwa sababu hakuwahi kukutana naye. Mwanamke machozi yalimdondoka, akaona hakika dunia hii tunapita, usimdharau mtu yoyote yule. Akamwita Emmanuel. Emmanuel alikuwa anaangalia kompyuta, akamtizama yule mwanamke akatabasamu. Mwanamke akatabasamu pia, akasema nimeshtushwa sana kukuona hapa, wewe ndo mmiliki wa hii restaurant? Emmanuel akamwambia ndio, hii restaurant mimi ndo naimiliki, na siku ambayo nilikuja ulinisaidia, nilikuwa nahitaji kuja kufahamu wafanyakazi wapya. Basi yule mhudumu alitokwa na machozi ya furaha, na Emmanuel alifurahi sana kukutana na mtu ambaye ana moyo wa kipekee, hajawahi kukutana naye katika maisha yake yote. Kumbuka Emmanuel alikuwa amepoteza ndoa mbili kwa sababu ya wanawake ambao alikuwa anakutana nao walikuwa ni wanawake ambao wana tamaa. Basi akili ya haraka sana ikamjia Emmanuel, akaamini kwamba huyu inawezekana ni mwanamke sahihi. Kweli bana, Emmanuel akamwambia leo jioni tunaweza tukakutana tupate chakula cha usiku. Mwanamke ni nani akatae? Akakubali, wakaenda wakakutana, wakapiga chakula, wakachombezana huko, hisia zikakutana. Emmanuel akamwambia yule mwanamke, mimi sina mwanamke na nahitaji mwanamke ambaye ana moyo safi kama wewe. Basi mwanamke ni nani akatae? Akakubali, na Emmanuel hakumchezea, alimuoa yule mwanamke hadi hivi leo ninavyokuambia wanaishi pamoja. Bana we, kupitia makala hii na imani kuna funzo kubwa sana ambalo umelipata katika maisha yako. Mimi kwa majina naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Kupitia makala hii niambie ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kutoka kwa Emmanuel na huyu mhudumu. Basi niseme bye bye, tukutane tena hapo baadaye katika mwendelezo wa makala zingine ambazo nitakuwa nakuwekea hapa hapa Bongo Star Media.